Hujambo tena mtazamaji wapo unaungana nasi kwa sasa. Tunaingia katika awamu ya pili ya matangazo yetu kwenye KTN leo. Tunaingia kwenye Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi, makala ambayo yanakujia kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 3. Kwenye makala haya tunaangazia vitu ambavyo vinakuathiri katika jamii, hisia zako ni gani, na tunakupa nafasi kushiriki. Ambapo mtazamaji, leo ni siku ya 8 tangu Rais William Ruto kutupilia mbali mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Rais kwenye waraka wake kwa bunge la taifa alipendekeza kufutiliwa mbali kwa vipengee vyote 69. Spika wa bunge Moses Wetangula siku ya Jumatatu wiki hii alikiri kupokea waraka wa rais na kusema swala hili lipo sasa mikononi mwa kamati ya bunge kuhusu fedha. Kamati hiyo inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake bungeni tarehe 23 mwezi huu wa Julai, bunge litakaporejelea vikao vyake. Licha ya hayo yote, kumeshuhudiwa msukosuko nchini, baadhi wakiashiria kutokuwa na imani na rais na baraza lake. Na hii leo baraza la mawaziri likiongozwa na rais limejadili matukio ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini na kupongeza asasi za usalama kwa kulinda taifa dhidi ya, nikinukuu, waliokusudia kulitumbukiza taifa katika uasi wa kisheria. Rais ameelekeza Wizara ya Fedha kufanya marekebisho katika bajeti ya mwaka huu ili kuiambatanisha na uhalisia wa kiuchumi wa sasa na matukio ya hivi punde. Amemtaka waziri wa fedha kutathmini mahitaji ya kifedha yanayoweza kutekelezwa sasa na yanayoweza kutekelezwa baadaye. Baraza hilo vile vile limeafikiana kwamba wote waliokiuka sheria, ima wawe maafisa wa serikali au raia wa kawaida, watachukuliwa hatua kali za kisheria. Na ndio suala ambalo linatupambia mjadala wetu hii leo. Karibu sana mtazamaji. Kando yangu si mgeni machoni pako, ni Eric Omondi ambaye ni msanii na mwanaharakati. Eriko, asante sana.
Mwanaharakati, mwanasarakasi, sarakasi, msanii, mwanaharakati, zote nakubali.
Wewe ni mwanaharakati ama ni msanii? Mwanaharakati, msanii, yote. Kwanza kabisa hata kabla nimtambulishe Evans, tunasema pole sana kwa msiba uliokufika wewe na familia yako.
Asante, nashukuru, nashukuru sana.
Ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa taifa. Tumekuwa tukifuatilia sanaa kutoka kwa brother yako. Alikuwa mcheshi sana, si ndio?
Kunizidi mimi,
Labda hata ni yeye alikufunza, anakuandikia vitu ambavyo ulikuja kweli tumepungukiwa kama taifa na tunasema pole sana.
alikuwa ananiandikia. Yes. Asante, nashukuru.
Na ndio sababu wengi wakauliza hata Eriko anatoa hii nguvu wapi? Ametoka kwenye msiba, sasa ameingia barabarani kupigania haki za Wakenya.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu. Inabidi tuendelee. Ni uchungu, tumempoteza ndugu yetu, ako mahali pema peponi, amepumzika, ila sisi tunaendelea kupambana. Tusije tukatulia, tulikuwa tumemkosea Fred tukisema sasa tutulie. Sasa kwa ajili yake Fred tutaendelea kupambana tu.
Na bila shaka tunazidi kuomba Mungu azidi kuwapa nguvu na uvumilivu.
Asante, asante, sio rahisi.
Kupungukiwa na mpendwa si rahisi. Na vile ambavyo unasema kwamba ni kweli itakuwa ni furaha kwake kuona kwamba maisha yenu ya kawaida bado yanaendelea, na tunaomba Mungu ailaze nafsi yake palipo na wema.
Yes, asante sana.
Naam, Evans Ogada pia si mgeni machoni pa Wakenya, ni wakili. Naona umekuja umejiami kweli kweli, ututoe tope sikio kuambatana na masuala ya kisheria.
Kabisa kabisa.
Wakenya wamesema Ruto must go. Hiyo kauli inamaanisha nini? Tutarudi kwako muda usiokuwa mrefu. Na mtazamaji, unavyofahamu kila siku ya Alhamisi siko peke yangu, nina mwenzangu Rebecca Muiruri Mulure.
Asante.
Beki, umetuandalia nini kutoka upande wako?
Naam, Zubeda, asante sana. Kama ulivyosema, kuna hiyo kauli ambayo tumekuwa tukisikia sana katika maandamano, wanasema kwamba Ruto must go. Na basi swali la leo tunaangazia hilo. Je, unadhani shinikizo za kumtaka rais kuondoka mamlakani ndio suluhu ya matatizo yanayolikumba taifa kwa sasa? Je, unadhani shinikizo za kumtaka rais kuondoka mamlakani ndio suluhu ya matatizo yanayolikumba taifa kwa sasa? Na ukidhani ya kwamba, kama unadhani ya kwamba shinikizo la kumtaka rais aondoke ndio suluhu ya matatizo ambayo yanakumba taifa kwa sasa, utueleze kivipi? Na kama unadhani kama sio suluhu pia utueleze kivipi. Na tunakuuliza pia, umeathirika vipi wewe na maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa humu nchini? Je, umeathirika vipi na maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa humu nchini? Nambari ni 22155. Nambari hii ni ya jumbe fupi na haina malipo. Nitakuwa nikisoma jumbe zako hapo baadaye, na pia kwenye mtandao wa X @ZubedaKananu, @RebeccaMuiruri1, @KTNNewsKE, kutumia alama ya reli Kioo cha Hoja. Zubeda, kwako.
Naam, shukran sana Beki, bila shaka tutafuatilia kusikia Wakenya wanachokisema. Awali Chris Gisire alikuwa mitandaoni kwa kutathmini hali ilivyo. Leo wengi walitarajia kwamba kutakuwa na maandamano. Najua katika barabara ninayoitumia nilipata magari kweli kweli ya polisi, walikuwa wamejiandaa kwa chochote ambacho kingetukia hii leo, lakini hakuna maeneo ambayo yalishuhudia maandamano. Chris alikuwa na tathmini, labda huenda aliona mambo tofauti. Chris, zamu ni yako.
Kituo cha kuajiri mabasi ya kubeba abiria cha Kencom, ambapo hali imeanza kurudi shwari. Tukiweza kuangalia mpangilio, msongamano wa magari umeanza kurejea, ishara ya kwamba kuna utulivu wa kutosha katikati mwa jiji la Nairobi, hasa ukilinganisha na siku ya Jumanne ambapo hatungeweza kuona haya magari. Siku ya Jumanne masaa kama haya, eneo hili lilikuwa ni eneo la vita baina ya wale ambao ni waandamanaji na pia maafisa wa polisi. Lakini leo tumeweza kupata nafasi ya kukutana tu na baadhi ya wale ambao ni madereva wa magari. Wacha tusikie wanajihisi namna gani, hisia zao ni gani wakitofautisha leo na siku ya Jumanne. Anza tu kutuambia jina lako, unaitwa nani, kisha utuambie leo hali imekuwa namna gani, hasara gani ambayo mlipata wakati kuna maandamano humu nchini. Anza na majina.
Mi naitwa kwa majina naitwa Jackson Kariuki. Mi ni dereva wa basi. Mi ni dereva wa hili basi la Siopa. Kuanzia maandamano yaanze tumeathirika sana, na tulikuwa tunataka kukue kutulivu, mambo yarudi kama kawaida, kwa sababu hakuna kitu tunatengeneza siku hizi. Mwenye gari anataka pesa, gari anataka mafuta, na pia maisha imepanda. Sasa unakuta hata watoto wetu kuwakimu kimaisha inakuwa ngumu, na pia pale tunaangalia unakuta sisi wenyewe tunaathirika kila siku, kila uchao. Hii maandamano ikianza tunaathirika, lakini wakati hakuna maandamano tunavuna. Lakini sisi tungeomba hizi maandamano ishe, rais azungumze na vijana.
Leo ni kama holiday tu, kwa sababu watu wengi abiria hawakutokelezea kusafiri. Ni hatuna abiria, hatuna customers. Hizi magari mmeona hapa ziko tu, gari inachukua kama 1.5 hours ndio ijae, na kawaida inachukuanga kitu kama 10 minutes, 15 minutes. Kwa hivyo ni kama leo watu waliogopa, wakaona kama kuna maandamano, wengi hawajaingia kazi.
Na wakati kuna maandamano, nyinyi kama mnaofanya kazi ya usafiri, labda kama siku ya Jumanne, labda mliathirika namna gani?
Siku ya Jumanne ilituadhiri sana manake watu wengi walifunga kazi mapema wakaenda makwao. Kwa hivyo biashara ilikuwa chini. Hata tulifungiwa, zile zilikuwa hapa town nyingi hazikutoka. Yeah.
Hapo nyuma tumekuwa na kazi, kazi imekuwa mzuri, lakini mambo ya maandamano imekuja juzi na Gen Z, vijana wadogo against serikali, imetudhuru sana, imetudhuru kwa ukubwa sana. Ajili sisi tunategemea wananchi wa kawaida wa kutembea hapa na kule kila siku. Kawaida Nairobi tunakuwa na wageni wengi sana, daily tunakuwa na wageni wengi wenye wa kushuka na wa kuenda. Kwa hivyo industry yetu ya matatu tunafaidika sana na wageni, lakini unapata hizi mambo za maandamano zimestua watu, watu wamestuka. Unafika hapa asubuhi hakuna watu, watu wanaanza kutokea wadogo moja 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 moja. Like for now sasa ni kitu saa 9 hivi ndio unaona watu sasa wanaanza kutoka kwa makazi wanaingia. Wale tu waliingia kwa maofisi, labda waliingia asubuhi kwa maofisi, sasa wanatoka kwa maofisi wanarudi. Unapata movement mchana hakuna watu, watu wameogopa. Juu hata last week tumeona vitu ziliharibiwa, maduka, vitu ziliibiwa, magari zetu hizi zilipigwa mawe, watu walikuwa wanapigwa huku wanatoka mbio. So unaona mtu mwenye alikuwa town hiyo time hiyo siku aka experience hiyo chaos, haizi kuja akisikia kuna maandamano. So hii mambo ya maandamano, sisi kama wafanyikazi wa matatu tunaomba tu serikali kama anaweza tupunguzia mambo ya maandamano, waongee na vijana, mambo itulize venye wanataka.
Ukijaribu kulinganisha siku ya Jumanne na leo, kuna tofauti yoyote?
Leo kuna tofauti kwa ajili vijana wako kuja kwa barabara. Kulikuwa na hofu kwamba kutakuwa na maandamano, so watu hawakutokea, watu kama waliogopa kulingana na hiyo ilitokea Jumanne. Sasa leo watu waliogopa hawakutokea juu, but now tukiona watu wametokea tokea kutoka saa 5 saa 6 midday ndio watu wameanza kutokea, wakisikia sasa vijana wa kutoka kwa barabara nini nini, hakukuwa na maandamano, sasa ndio wameanza kutoka, but still Biashara zikufanyika.
Umesikia maoni ya Wakenya haswa wale ambao wanafanya katika sekta ya uchukuzi. Wamesema ya kwamba licha ya kwamba kuna tofauti kubwa, kuna utulivu katikati mwa jiji la Nairobi, lakini hali haijakuwa shwari, kwani siku kama siku ya kawaida ambapo hakuna tishio la maandamano, masaa kama haya magari ambayo unaona yamesimama kule nyuma yangu yanakuwa yote yako barabarani, kwa sababu jiji la Nairobi linajulikana kuwa na wingi wa watu, lakini kwa sababu ya tishio la maandamano wengi hawakuweza kufika katikati mwa jiji. Ukikumbuka ya kwamba Waswahili wanasema ya kwamba aliyeumwa na nyoka Sam bila shaka akiona kamba yeye hustuka. Labda hiyo ndio sababu kuu iliyochangia pakubwa kwa baadhi ya Wakenya kutoingia katikati mwa jiji la Nairobi.
Naam, shukran sana Chris. Mtazamaji, turudi tena kwa lile swali ambalo tumekuuliza, kwa sababu kule mitandaoni mijadala ambayo imekuwa ikiendelea imekuwa ikilenga sana rais. Wanasema ndio tumemalizana na mswada wa fedha, sasa ni wewe tunayekutaka uondoke mamlakani. Ndio sababu tunajadili swala hili. Mwanahabari Innocent Ogaro alizuru maeneo tofauti leo nchini kuuliza, wewe binafsi unaunga mkono kauli hiyo na kuondoka kwa rais mamlakani ndio suluhu? Innocent.
Naam, Zubeida, bila mshike mshike, hii leo nimepata fursa hewala kutangamana na wakazi wa Umoja ili kupata kauli zao kuhusiana na shinikizo za rais kuondoka mamlakani. Je, zitaleta suluhu katika taifa la Kenya? Na nitakuwa pia nawauliza iwapo maandamano yamewaathiri vipi siku za hivi punde nchini. Kando yangu nina mkazi mmoja hapa, utaanza kwa kutueleza jina lako na je, maandamano yamekuathiri vipi kama mfanyabiashara?
Mimi naitwa Edward. Mimi ni mwendesha pikipiki hapa Umoja. Kusema ukweli, hii maandamano imetuadhiri pande yetu kama waendesha pikipiki juu kidogo watu wasafiri sana sana, lakini bado tunasema kama hii maandamano ndio itafanya maisha irudi sawa, kaende kaende.
Na je, zile shinikizo ambazo zimeweza kutolewa kwamba rais aondoke mamlakani, unahisi kwamba zitaleta suluhu katika changamoto ambazo zinatukumba kama Wakenya?
Okay, kushinikiza rais aende, hiyo itasaidia. Kitu mimi naweza sema afanye ni apunguze hawa watu wanaiba pesa.
Haikosi ile negative effect ya haujaweza kufanya zile mashughuli ulikuwa unaweza kufanya on a normal day, but also nimefeel kumekuwa na change, kumekuwa na change na ile political climate tunakuanga nayo. Nimefeel ni kama in the next coming election, something like that, tunaweza kuwa na a lot of changes na venye watu wamekuwa wakiapproach stories za who to elect.
Je, ile shinikizo ambayo limeweza kutolewa kwamba rais aweze kuondoka mamlakani, unahisi kwamba itakuwa ni suluhu katika matatizo ambayo yanaendelea kuikumba nchi kwa sasa?
I don't think so. I don't think itasaidia. What I think should happen ni anafaa kuwe more transparent na more genuine na zile vitu anasema.
Maandamano hii imekuwa imetufanya life yani imekuwa hard sana kulingana na cash flow. Hakuja kuwa na cash flow ya do juu ule mtu nategemea niletee pesa ndo mwenye nafaa kupeleka ndo nafaa kunipeleke jiji afanye kazi. Unaona jiji vijana watu wana protest, kwa hivyo ule custody wangu ama mteja siwezi mpeleka pale, as in income yangu ya kila siku imekuwa so low. Pande yangu mambo ijakuwa fiti kabisa.
Je, zile shinikizo ambazo zimetolewa kwamba rais ajiuzulu, unahisi kana kwamba zitakuwa suluhu katika taifa kwa sasa?
Haiwezi kuwa suluhu juu saizi akijiuzulu hatuna IEBC kwanza, na akitolewa saizi hatujui vile nini economy itakuwa, juu lazima tukuwe na president mwenye anatuelekeza.
Na pendekezo lako ni lipi pengine kwa serikali ama kwa taifa?
Pendo langu ni president kwanza atimize hizo nini za Gen Z, but hiyo kujiuzulu tu ndio aache.
Hii maandamano kuendelea ni kama kusema watu wengine tukue kwa shida, na mara mingi ikiwa wanaweza sikizana tutafurahi. Unaona, ukikosa kukuja kwa biashara na hii ndio tunategemea, nikose kufanya kazi, si hata mimi nimeathirika. Sisi kama wanaweza sikizana tutasikia vizuri.
Na je, zile shinikizo ambazo zimetolewa kwamba rais aondoke mamlakani, unahisi italeta suluhu katika matatizo yanayokumba taifa kwa sasa?
Mi kwa upande wangu sioni anafaa kutoka, wakae chini wasikizane. Hiyo ni kama kuleta solution wakisikizana.
Kutoka haitatusaidia.
Imetuadhiri sababu hata unakuja kwa hiyo kazi unaifungua, inafika jioni hakuna kenye umetengeneza, na hapo ndio tegemeo letu.
Je, unahisi zile shinikizo ambazo zimetolewa kwamba rais ajiuzulu kutaleta suluhu kwa sasa?
Okay, niseme kwa mfano kama mimi naweza sema tu ajiuzulu, sababu kenye itafanya niseme ajiuzulu ni hii. Tangu aingie kwa uongozi hakuna kenye tumeona enye ametengeneza. Kenye aliahidi yote kama mama mboga, yani wananchi wa mapato ya chini, hakuna kenye imefanya nini ametimia hata moja. Kila wakati anaamka tu akifikiria kuongeza bili za vitu, na kuna wenye wako na mapato ya chini hawawezi waka afford.
Customer wetu ambao tunangojea wameenda kuandamana. Sisi tunakuja kazini, tunakaa kutoka asubuhi, jioni tumeenda home bila chochote. So mi ameniathiri sana.
Na je, shinikizo ambalo limeweza kutolewa kwamba rais aweze kujiuzulu ama kutoka mamlakani, unahisi ni suluhu kwa taifa?
Kivyangu sioni ikiwa sawa. Juu president wetu alikuwa mtu wa akili, hata akicampaign anaonekana mtu ako na akili. So aache kutuumiza, ni kama maybe kuna venye anatupea punishment kitu kaa hiyo, but ni mtu anaweza tengeneza Kenya. Tunamwamini, mi bado namwamini anaweza tengeneza Kenya, anaweza change.
Mimi naweza sema hii maandamano naweza taka tu iendelee, kwa maana hii serikali haijatupeleka venye tunataka kama vijana. Juu tumeathirika kabisa, hatuna kazi, pesa ndo hiyo imepotea. Tunaweza taka hata Ruto atoke kwa kiti, chague mheshimiwa mwingine.
Je, zile shinikizo ambazo zimetolewa kwamba rais ajiuzulu, unahisi kwamba zitakuwa suluhu kwa taifa la Kenya licha ya changamoto ambazo zinaendelea kulikumba taifa kwa sasa?
Haiwezi kuwa suluhu. Suluhu inaweza kuwa ni hao wabunge, kama ni mishahara hizo wanajiongezea, wasijiongezee mshahara kabisa. Juu nchi tayari tuko kwa shida na rais mwenyewe anasema haina pesa, unaona? Sasa jaribu suluhu vile vijana watapata ajira, hata wakiweza warudishe kazi kwa vijana.
Yenyewe rais, mi rais kwanza alikuwa mtu wangu, mi alikuwa mtu wangu. Unaona kwanza akianza hii mambo alikuwa mtu wangu, lakini sasa mimi imefika mahali kaona si mtu wangu ki design. Mimi naona rais akijiuzuru hapo ita make sense.
Naam, Zubeida, ni kauli za Wakenya hususan kutoka mtaa wa Umoja ambao wamekuja kwa pamoja kunipa kauli zao moja kwa moja. Nirejeshe tu kwako studioni Zubeida, ili tuweze kupata uchanganuzi na udadavuzi sawia wa suala hili zima.
Naam, shukran sana Innocent akitangamana pale na Wakenya rika zote, wanawake, wanaume, vijana, wazee, akitaka kusikia sauti zao kuambatana na mjadala huu ambao umekuwa ukishinikizwa hasa kupitia mitandao ya kijamii. Na siku ya Jumapili rais alielekezewa swali hili, vijana wanasema Ruto must go. Je, jibu lako ni gani? Tumsikize rais alichokisema.
There are those who have said, now that clearly there are many people who have lost confidence in Parliament, there are those who have lost confidence in you, that maybe the way to regain the legitimacy is to go to an election.
There is no provision. You know, we are a country of the rule of law. Yeah? We must, whatever it is that we do, we must keep it within the parameters of the rule of law. And we cannot take what has happened over the last 2 weeks or thereabout and say we are going to abrogate our constitution. I think we will be going towards anarchy. And I don't think that is where we want to take our country.
Haya, umesikia kauli ya rais, na ndio tukakuuliza pale mtandaoni, wewe binafsi unahisi kwamba kuondoka mamlakani au shinikizo za kumtaka rais kuondoka mamlakani ndio suluhu ya matatizo yanayolikumba taifa kwa sasa? Je, unadhani shinikizo za kumtaka rais kuondoka mamlakani ndio suluhu ya matatizo yanayolikumba taifa kwa sasa? Na wewe binafsi vile vile, maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea yamekuathiri vipi? Je, umeathirika vipi na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea? Kumbuka ujumbe mfupi bila malipo ni nambari 22155 kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, @RebeccaMuiruri1, ukitumia hashtag Kioo cha Hoja. Wageni wetu wako studioni, nataka kusikia hisia zao. Wewe pia wakufikie vipi? Hashtag handle yako ni gani?
Handle yangu ni Eric Omondi kwa Instagram, Eric Omondi kwa Facebook na @official Eric Omondi kwa Twitter.
Ukitaka kumfikia moja kwa utasoma maswali yao, wewe ndiye mwakilishi wao, wakili.
Wanifikie pia ndawasomea.
Wakitaka majibu ya wakili kisheria.
E Ogada at X.
Naam.
Hiyo tu.
Hata huko kwa X.
Mimi niko kwa X.
Kuna mkutano wa kesho wa rais, kesho Ijumaa.
Hatuitaki. Hatutaijoin.
Kwa nini? Na amesema anataka kufika mahali Gen Z wako.
Anatupanga. Tumepangwa imetosha.
Sasa mlikataa kongamano. Sasa mnakataa X.
Hatutaki chochote, tunataka Ruto aende. Chochote wanasema hatukubali.
Hiyo ndio unadhani ndio itakuwa suluhu?
Suluhu katika hii shida tunayo hapa Kenya ni Rais Daktari Ruto. Kurizani inaitwaje?
Kujiuzulu, aondoke mamlakani.
Abanduke, ajiuzulu. Naondoke pamoja na hao waziri na wale waliopiga yes. It is a vote of no confidence. Inaitwa kwa Kiswahili.
Kura ya kutokuwa na imani naye.
Wakenya wameonyesha kwa wingi, wamepaza sauti na kusema kwa umoja. Issue sio finance bill. Finance bill tumeitumia kuongea mauchungu na mahitaji yetu na matakwa yetu. Wasichanganye. Wasidhani ati rais akikataa ile finance bill sasa tuko sawa. Mtu ashaye kuwa amekukosea miaka mingi, amekuumiza miaka mingi, rohoni umenyamazia na akilini na kuuma, lakini unangojea ule muda ama ule wakati ambao utamwambia ulinikosea miaka 5 iliyopita, miaka. Sasa hii finance bill 2024 sio issue tu, ni trigger tu.
Lakini amesema amesalimu amri, amerekebisha, amekataa mswada, ameita baraza.
Hatutaki baraza. Ruto anashika microphone na anasema ni mtu wa kupanga watu. Hivyo ndio venye kwa rais, uongo mingi kupanga. Ruto ako na kipawa ya kupanga watu. Huyu mama mboga munamaanisha huyu boda boda, yani bottom up, yani tukiingia salale inyi ni wangwana, anaingia anageuka. Hatutaki, hatukubali, tutamubandua na tutatumia sheria. Inaitwaje? Constitution. Inaitwaje kwa Kiswahili? Nataka Wakenya,
Katiba.
Katiba.
katiba inasema wananchi watachagua viongozi ambao watawa represent. Na katiba inaendelea kusema, wakili yuko hapa, wale waliochaguliwa na wananchi kuwa represent wakishindwa kurepresent wananchi, vile tumeona wananchi walisema no, wakasema yes. Wananchi ki constitution wako na right ya kujirepresent, na hiyo ndio kitu wananchi walifanya juzi.
Hebu tusikie katiba inasemaje, kwa sababu vile rais alisema juzi, japo alikataa mswada mzima, zile clauses zote 69, akasema wale waliopitisha ndio heroes na mtakuja kujua siku moja. Alisema kauli yake ilikuwa hiyo kwamba wale walipitisha ndio heroes. Nyinyi ndio mnawaona ndio adui, wale waliopitisha ule mswada ndio mashujaa wa taifa, na mtakuja kuona siku moja kwamba wao ndio mashujaa, waliwatakia mema.
Wale? Zubeda, Zubeda, nikuulize swali.
Maneno yamepotea.
Yani hata ni shujaa.
Mimi nanukuu kile alisema rais.
Rais alipokuwa akitaka kuwa rais alisema kwamba unga, akiweka Biblia chini, alisema Uhuru Kenyatta ana tax watu sana. Hiyo kitu ya tax iko kwa maclips. Sasa ukitax mama mboga, ule Wanjiku, ule boda boda, saizi uchumi mbaya, how can you tax a parent mwenye the unemployed, alafu unasema at in future tutakumbuka wewe ni hero? Na una tax ndio ununue magari, una tax ndio renovate Nini state lodges and state house. Una tax ndio upatie First Lady Rachel Ruto, una tax ndio upatie Pastor Dorcas, una tax ndio ongeze wanabunge.
Acha tusikie sheria inavyosema.
Hamna sheria hii.
Ndio.
Wakili, katiba inasemaje kuhusu utaratibu za kumwondoa rais? Je, shinikizo zinazotolewa zina ule uzito ambao unahitajika kumwondoa mamlakani rais? Je, kuna msingi wowote wa kisheria kwa yale ambayo yanashinikizwa na Gen Z?
Kuna namna nne za rais kung'atuka uongozini, eh? Tukiangalia ibara kwa Eric na ndugu zake wa Kisumu na Ugenya, ibara ni article.
That's correct.
So tuangalie article 144, article 145, article 146.
Yes.
So ukiangalia kung'atuka kwa rais, fungua katiba yako, angalia hizo ibara, the articles. Rais anaweza tolewa through impeachment, kutolewa na bunge, na pale hivyo tunahitaji thuluthi mbili na two thirds, eh?
Tunaweza ifungua katiba, ndio hii umeibeba.
Ndio hii hapa, asante.
Nitakusaidia mimi. Umesema ibara ya ngapi?
Two thirds, 146, 146.
Ibara ya
So impeachment ni 145, huko ni kutolewa na bunge. Alafu tunaangalia 144,
Ibara ndio wananchi.
article
Oh. Umesema wa kwanza anaweza tolewa na
anaweza tolewa na bunge,
impeachment 145.
bunge 140.
impeachment, hiyo ni 145.
Yes.
Then anaweza tolewa na
A third, sio two thirds.
a third, eh?
A third of members.
Hiyo ni 146, 145, sorry.
145. Hiyo ya impeachment.
Alafu kuna kutolewa kwa reasons za ugonjwa, incapacity, pengine akili haiko sawa, ni mgonjwa kiafya, hawezi stahimili uzito wa ofisi, atatolewa. Hiyo ni 144. Then tuna kule kukufa, amekufa, 146. Then anaweza pia jiuzulu kwa hiari yake na mpatie barua ya kujiuzulu Speaker wa National Assembly ambaye kwa sasa ni Wetangula. Hizo ndio njia nne za kujitoa kikatiba, kikatiba.
Kikatiba.
So wenzangu Gen Z, vijana wadogo wakienda pale barabarani, "Oh, Ruto must go," anaweza kuwa impeached 145 ama anaweza jiuzulu kwa hiari, kwa sababu hizo ni zile yeye anaweza fanyiwa ama afanye yeye mwenyewe. Ndio.
Na hiyo impeachment, tuseme hiyo motion inaweza tu kuja kupitia bunge au wananchi pia wanaweza kusukuma hiyo motion bungeni, kwa sababu nimeona kuna wale ambao wameanza kukusanya saini. Je, katika hizi taratibu zote nne ambazo umetutajia, mwananchi ana nafasi?
Bila shaka mwananchi anaweza tumia mjumbe wake bungeni, apeleke petition pale bunge, "Mjumbe wangu nataka mfile motion ya impeachment, mumtoe rais." The actual vote, kura halisi ya kumtoa rais ni kura ya wabunge, sio kura ya mwananchi. Yeah.
Na haswa tukiangalia hiyo impeachment, vigezo haswa vinavyotumiwa katika kuamua kwamba sasa tunapitisha kura ya kutokuwa na imani na rais ni vigezo kama gani?
Yeah. Vigezo kama ameshindwa utendakazi, he cannot run government, amefanya ubadhirifu, corruption, a raft of sources ambazo tunaangalia tukiangalia vigezo vya ibara ya 132. 132 ndio inapatiana mamlaka ya rais. So kama hauwezi stahimili ofisi, if you cannot run the office, tukiangalia the parameters za article 132, then parliament itakuja iseme, National Assembly itakuja iseme haujaweza kutimiza matakwa ya article 132, hauwezi stahimili ofisi, then tuna kupitisha vote ya impeachment. Tumekuwa tukiona kama cabinet secretaries pia wamepitia the same, governors wamepitia the same kwenye Senate, more or less the same. Yeah.
Na ndio hiyo sasa tulikuwa tunaangalia kipengee cha 145. Unajua nimekuwa nikifuatilia hiyo mikutano ambayo imekuwa ikifanyika mtandaoni. Wakenya wamekuwa wakichambua katiba kipengee baada ya kipengee.
Ndio. Yeah.
Na ndio hiyo inasema inahitaji thuluthi moja ya wabunge kupitisha ule mswada, hiyo hoja ya kujadili kutokuwa na imani na rais, ya kuendesha hiyo kura, na vile ambavyo umetutajia gross violation of the constitution, sio?
Mswada, ya. Ndio. Yes. Yeah.
Ya pili ba inasema committed a crime under national or international law, na C inasema gross misconduct.
Ndio.
Na hiyo motion lazima iungwe mkono huko kumbandua na thuluthi mbili ya wabunge.
Misconduct. Yes.
Vijana wanataka kutumia njia gani kwa zile nne, taratibu nne ambazo kwa sababu nimeona tu wakijadili hile swala.
Saizi hatutafuata taratibu.
Lakini umesema mtamuondoa kwa mujibu wa sheria
Tutamwondoa. Naheshimu sana sheria, tunaheshimu sana constitution, lakini tunaheshimu maisha yetu more. Na wakili hajanipa sauti ya mwananchi,
ya mwananchi.
hajanipa sauti ya mwananchi.
Amesema unawakilishwa na mbunge wako,
Hamna. Wabunge wa Kenya wamenunuliwa, wamelipwa.
lakini hatuwezi kuthibitisha
Tuko na thibitisho.
kama gani,
Wale waliopiga kura walienda State House wakapewa milioni.
lakini hatuwezi kuthibitisha hilo.
Zubeda, unataka nikupe thibitisho kutoka kwa mbunge wangu?
Ile yenye ambayo tunaweza kuitumia mbele ya mahakama.
Wananchi hatuna imani kwa wabunge, wametusaliti, wametuuza. Hatuna bunge nchini Kenya kwa leo tukiongea. Bunge imemezwa na rais. The legislature is part of the executive. Rais ameuteka nyara, ameunasa bunge, akisema kushoto ni kushoto. Wako na meetings usiku wa manane. Hata wacha niseme hiyo ingine. Ila sisi kama wananchi lazima wakili atupatie the fifth, na kama iko kwa constitution, naomba wakili anisaidie kutranslate ile kitu nilisema. Inasema kwamba the people shall be represented by their representatives. If the representative of the people are unable to represent the people, the people shall represent themselves. The Parliament of Kenya have not represented the people. Can wakili tell us of a fifth? Sijasikia sauti ya kwa sababu wananchi wako 53 million, wabunge wako 300.
Kuna scenario ya tano ambayo umeibana.
Na huwezi, lazima kukuwe na suluhisho ya kusikiza watu 53 na wasiamuliwe na watu 230, 233. That's ilikuwa 189. That is the situation tuko sasa hivi. Wakenya wanafeel, uliona televisheni, mmeona watu waliingia mpaka bungeni, wakakula chakula, wakachukua vitu za Wetangula. The common sense inamaanisha nataka wakili atusaidie na a fifth kama ikunayo, ama anitranslatie what does it mean that the people shall represent themselves, inamaanisha nini?
Haya. Mwananchi anapohisi kwamba mbunge wake hajamwakilisha inamaanisha nini? Shikilia hapo, tuingie madukani. Unajua umenikumbusha ile posta ambayo inatumwa ya rais, kutana na the fifth tarehe 5th of July. Lakini Eriko amesema vijana nao wanataka the fifth clause yenye inasema kwamba usipowakilishwa na mbunge wako ufanyeje? Mtazamaji, tungependa sana kusikia hisia zako, tuelekezee. Nambari ni 22155. Tutakaporudi tutazisoma. Beki atakuwa studioni atueleze unachokisema na kusihi usiende mbali.